What's up everybody? Welcome to the most entertaining show in town. Hapa utapata taarifa mbalimbali za mastaa wa muziki, filamu, michezo na nyingine kadha wa kadha zinazo trend mitandaoni. Oh yeah, tunaanza na hapa hapa nyumbani, yani 255, then Afrika na kisha duniani, yani worldwide. Hii ni kila siku za wiki, Jumatatu hadi Ijumaa, saa 12 kamili jioni ndani ya Manara TV.
Yes, bana, of course leo ni siku nyingine sana ndani ya Manara TV. By the way, kipindi hewani sasa hivi ni trending za kibabe na wababe wenyewe tupo on screen right now. By the way, mimi naitwa Jan Jizu, man of the match, watoto dogo wananiita baba.
Yeah.
Siku hizi wananiita taa ya mtaa. Nipo na wanangu hapa. Oi.
Oi.
The real Betha, international presenter.
Niambie, niambie. What's good, what's good, my man?
Nipo na mwanangu Tiger. Oh.
Oi.
Unyama ni mwingi.
Yes, kama kawa Hope Tiger TZ ndani ya Manara TV kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa time kama hii hapo unatazama live kabisa trending za kibabe, kipindi namba 1 cha burudani nchini Tanzania.
Oh yeah.
Soon tunaenda kuiteka East Africa, pia Afrika na dunia kwa
Oh.
Kwa ujumla, worldwide, yo.
ujumla. Yeah.
Worldwide.
Worldwide.
Hebu wape kidogo watazamaji, mmelitaja jina lako huenda nimelikosea.
Nimesema la kwangu mimi? Aha, anaitwa The Real Betha International Presenter.
Ah. Unyama ni mwingi sana.
Yes bana, tumepoa kutoka Sharo Outfit. Haya ni maduka mawili, moja linapatikana Magomeni kanisani, lakini lingine linapatikana Sinza Mori.
Oh.
Ni sehemu ambayo ukienda, yani kodi za huko hazitofautiani sana na huko. Usiseme kwamba eti nikienda labda Sinza Mori sito zikuta.
Auto ni aje hivi?
Yani ukienda Magomeni, ukienda Sinza Mori, yani ni kama vile vile unyama wote unapatikana sehemu kote huko.
Yeah.
Lakini pia sio kwamba anahudumia wavulana tu, ana duka linaitwa Sharo Ladies.
I Show ladies.
Wasichana warembo kama hawa hapa nini,
Sharo Ready.
Yeah.
wanapoa kutoka Sharo Ladies. Lakini pia tuko wapi hapa?
Tuko
Bana, sehemu ambayo tupo Betha, naomba tuambie ni wapi bana, kitu gani kinapatikana?
bwana, tuko Salamanda Tower Floor namba 3. Kama ambavyo naona mandhari inapendeza kweli kweli.
Yes.
Hapa ni GSM Home, furniture zote za kijanja kama ambavyo naona tuna look good, tuna shine, ni
Yo yo.
Yep.
nguvu ya GSM.
Right.
Aha, miwani mikali leo hatujavaa.
Bana, miwani mikali bana.
Amevaa huyu hapa ana present au sio?
Betha ametutambulisha vizuri sana.
Yes. Yeah.
By the way, huyu jamaa anaitwa Clay Optics kutoka hapa hapa Salamanda Tower, ground floor kabisa. Ukiingia pale mkono wako wa kushoto utajipatia miwani kali za kijanja kama ambayo amevaa mrembo Kigoli kutoka Manara
Yep.
Mlimbwende.
TV.
Yep.
By the way, sio saa tu, sio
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 miwani
miwani tu, yeah, bali
miwani tu, kuna
lakini hata saa kali.
hata saa pia.
accessories kwa ujumla.
Lakini pia unyunyu, unaona the real best hapo ametuteka.
Nanukia. Sema niga, niga, mbona niga leo umepoa?
Ah, shekhe huyu Sharo.
Oh, Sharo hana baya. Yaani kwenye swala la mavazi yuko vizuri sana. Yaani ukienda pale yani kuna kodi.
Sema hata leo naona kasura kameng'aa. Kuna vitu umeongezea nini mdogo wangu?
Tulia, suna.
Au umekunywa maji mengi?
Yes, story kwenye short break. Baada ya hapo story ambazo zimefanya vizuri katika upande wa Tanzania. Acheni fujo vijana.
Yeah, of course, don't go anywhere. Bana, of course tumeshafanya kile ambacho kimefanyika kwenye intro na right now tunaenda kucheki zile story ambazo zimeweka headlines kwenye upande wa Tanzania 255.
Yep.
Story ni mbili kutoka hapa and ni story namba 2 tunaanzia kutoka kwa wawili. Bana, jana mapema, ulikuwa ni sio mapema by the way, ilikuwa ni usiku kama kuamkia hivi, Harmonize kupitia Insta story yake aliposti kitu na akasema bwana, sijui nikanywe pombe tena huyu, yani kama nimnywe tena pombe huyu binti, inaonekana kuna jambo lake anataka kuja kulizungumza. Watu wengi pia wamekuja kucomment kwamba Harmonize akiwa na jambo serious kutoka moyoni huwa anasema anakunywa pombe alafu baadaye anakuja anamwaga manyanga.
Na hapo lazima apige vitu fulani hivi.
Sasa kuna story behind ambayo imekuja kufunika hapo ni baada ya Kajala kuja kupost pete kupitia Insta story yake na kusema sasa hivi naye yupo taken. Jumba limechukuliwa, jumba limechukuliwa.
Naam, tumeona sasa hivi kuna upepo, tumeona Mange Kimambi mwenyewe ameolewa na umri wa zaidi ya miaka 40 Mange ujue, lakini ameolewa. Kwa hiyo Kajala kuna namna na yeye ameona na yeye upepo huu usimpite. Kwa hiyo kama kweli anaolewa ni jambo zuri, lakini Harmonize kuona kwamba bado anataka kumzungumzia Kajala.
Unahisi ni jambo ni Kajala au kutakuwa na jambo lake? Maana tumeshazoea akisema naenda kulewa akirudi ni Kajala.
Akisema kuolewa ujue ni Kajala. Yeah.
Maana amesema huyu mtoto nimnywe tena pombe.
Pombe.
Yeah, labda anataka kuvujisha siri kwamba Kajala hatoweza kuolewa, labda tusikilizie.
Asa hapo unajua tunawekaje? Asa sijui nikagongee nani?
Nyange.
Au nikagongee pombe.
Nyunyu nikagonge. Kwanza picha linaanza unaambiwa Watu wengi wanatamani kujua anao date na Kajala au huyo ambaye anataka kumuoa Kajala ni nani?
Yeah.
Na je, ataweza kuvumilia vimbwanga?
Oh, huyu atakuwa ni yule mtu kutoka labda West, kwa sababu tumesikia mara kadhaa mtu kama Juma Lokole, watu wa karibu na Kajala wanasema kwamba na mtu wake kutoka West huko, huko kwa kina Wizi, kwa kina Bana, kwa kina nani kule.
Anataka apite kama Mobeto, maana Mobeto naye kaona bongo hapa kina Optaiga nyewe mtamchanganya tu.
Ah, mtatusumbua mtasumbua sumbua.
Bora aende nje huko.
Ya, sasa hiyo pete kwanza, kwa uangaliaji wa kawaida hiyo pete ina thamani au nini?
Of course ni pete ya thamani, huwezi kusema haina thamani kwa sababu ni pete fulani hivi.
Kwa sababu kama ni pete ya buku mbili inawezekana kama amenunua akapiga picha, lakini kama ina thamani labda ni gold, labda ni diamond nini, hapo kidogo kuna serious.
Hajaweka wazi kama ineniaje. Ina ubruishi fulani hivi ila kwa kuitazama.
Huwezi ukaenda dukani kununua diamond eti ya mchongo tu eti useme nimeolewa, kumbe hujaolewa. Kwa hiyo itatokana na thamani ya hiyo pete ndio itatambulisha kwamba kweli anaolewa au haolewi.
Eti Betha, kuna uhusiano gani kati ya pete ya thamani na pete ya kawaida kwenye kuolewa?
Au haolewi. Pete ya thamani kwanza lazima utaitunza, utaiheshimu, utaijali na utaposti ili waone kwamba hii ni ya thamani.
Yeah.
Lakini pete ya buku mbili mimi siwezi kuposti, actually itanidhalilisha tu.
Sasa mbona tena mnataka mimi nimekuja nimekuvalisha pete uchumba, unataka tena mambo ya thamani?
Pete ya uchumba ina heshima zake shehe.
Alafu pete
Heshima zake nimekupa wewe, sasa mambo ya hela ya nini?
Ina heshima zake shehe. Huwezi kunigia mimi pete ya buku eti nikaposta, shehe.
Alafu pia wanawake kama mfahamu vizuri, kuna wanawake wameolewa lakini kuna muda unakutana naye hajavaa pete, hajafanyaje. Sasa hiyo inatokea kwamba labda pete ni 2000.
Ya.
Sasa kama pete kweli, imagine una gold hapa, una diamond.
Au kuna namna hapo Tiger.
Yaani unaanzaje kuiacha?
Ah, wengine wanataka wachepuke tu. Wengine wanataka wachepuke sha.
Ewa.
Labda kwenye kuchepuka ndio utaiachana nayo, lakini
Kiufupi mimi mmenigusa hapo kwenye mada ya wanaume.
Wewe pete unayo au?
alikuwa na pete ya buku tatu huyu, yaani ile unapata tetanus chap.
Au ndio maana na hujakuja na pete yako kwenye trending.
Subiri kwanza. Kwenye mada ambayo mmenifurahisha bwana. Kuzungumzia mada kwamba wanaume wa Bongo bwana inaweza kuwa wanazingua, ndio maana watoto wazuri sasa hivi Maslay Queens hawa wanatoka wanaenda kutafuta, sio hata Mange.
Kashaumizwa. Kashaumizwa.
Mange ni mbongo yule Mange, lakini sasa hivi kajibebea bwana mzungu yule. Tumemwona Hamisa Mobeto kapita pita kote, lakini mwisho wa siku katulia sehemu fulani.
Yeah.
So as soon as possible mimi mwenyewe niko mbioni kutoka Bongo kuelekea huko
Ngoja.
Hivi hapo hapo tuguse kwa Mange.
Hebu ngoja.
Miami.
Ina maana bongo haupo. Tukubaliane hivi bongo haupo.
Wewe huwezi kupata mzungu.
Yaani nimesema hivi, yani soon as possible nitatoka 255 nitaenda mpaka Miami.
Okay, tuzungumzie hapo hapo hivi Mange Kimambi. Tuseme mme wa Mange Kimambi. Yaani jamaa ambaye amemuoa Mange Kimambi. Ameyatimba au hajayatimba?
Hata Katimba.
Ah, sasa inategemea. Inategemea kwa sababu gani? Inawezekana huyo jamaa kwanza hajui Kiswahili vizuri na hajui vile vimbwanga.
Na amjui Mange, anajua kazi ya Mange kweli?
Kazi ya Mange huenda anaijua lakini haijui katika undani. Unajua kwa sababu gani? Unajua Instagram bwana, ukiwa na posti kuna vitu vingi. Inawezekana pia jamaa sio mtu wa mitandao kabisa, ni mtu na harakati zake. Hata kama anapita ni mara moja moja, lakini akiona pale sijui nani amechafua hali ya hewa, anaona tu ni kama hali ya hewa ya kawaida.
Kiufupi kayatimba bwana.
Mimi naona mme wa Mange
Hajatimba, katimba.
Kayatimba.
ameyatimba.
Alafu Mange alivyokuwa mjanja, yani hajamuonyesha sura wala hajamtaji pale.
Tumpe muda, tumpe muda.
Kwa sababu anajua tu.
Naona anaogopa kina Betha.
Yes, kashazoea kwenda kuwachafua watu wa hali ya hewa. Kwa hiyo anajua kuna watu watachafua hali ya hewa.
Oh yes.
Yeah, tu stop hapo hapo. Story namba 1 mzee baba.
Sema woza.
Yeah.
Woza.
Igambala mi Hot Tiger TZ.
Vijana mnaongea lugha nyingi.
Akita
Nimeona bwana mmefanya tangazo kwa ajili ya kumsupport Diamond kwenye tuzo zile za MTV Best.
Yeah.
Na by the way, ni mwe bwana mbona
MTV EMA. Yeah, MTV Base tena, MTV Base hiyo ni channel ujue.
yeah, of course naona imeenda viral pia na hongera nyingi zimekuja. Kwa kuwa vijana wa Manara TV mnaongea lugha nyingi. Kuna Wafaransa, Wahindi,
Yep.
Yeah, was Spanish.
wa South Africa, sio wa China. Naona Mchina kaua sana mle ndani by the way.
Sana sana sana.
So story namba 1 kutoka Bongo ni kuhusiana na highlights ambazo zimefanyika Wasafi Festival kutoka pale Iringa.
Iringa.
By the way, ilikuwa ni weekend hii hapa. Mambo mengi yametokea, lakini kwa haraka haraka mimi nitapita na yale matukio ambayo watu wengi yamewagusa.
Yep.
Kwanza tukianza na mkubwa Diamond Chibu Wezombe.
Yeah.
Ama Simba Dangote.
Wanamuita Biggie.
Haujui mimi nikisema na Simba Dangote.
Yeah.
Bwana, story ambayo ni kubwa kwanza ni kuhusiana na namna ambavyo ameingia kabla hatujaenda kwenye performance yake pamoja na Zuchu.
Mhm.
Alipoingia watu wanasema kwamba ambazo zimepita na hii ya sasa hivi. Yaani ya sasa hivi kama kaifanya kikawaida fulani hivi. Yaani unajua zile za mwanzo ni kwamba alikuwa anafanya kama surprise.
Anafanya huko, alafu mwisho wa siku hamjui hata atatokea wapi, huenda au atatokea lakini baadaye. Lakini hii picha linaanza tu, yupo stejini tu pale, moshi unavuka vuka nini, yo kaamka tu pale, oh, huyo hapo stejini.
Baadaye.
Creativity ya namna ile tunaizungumziaje?
Lakini mimi nimeona, nimetazama vizuri na kiukweli nina appreciate kwa sababu alipanga makontena. Tukaona kukawa na activities mbalimbali, amelala, kina Mose wananyolewa. Kiufupi alichokifanya ni kama kwenye show ya Dr. Dre wamewahi kufanya pamoja na wasanii wa kitambo kitambo kina Snoop wamewahi kufanya kwenye lile tamasha la tumezungumza juzi kati, ili Super Bowl halftime show.
Yeah, of course.
Wakaandaa jukwaa fulani hivi pale katikati ya uwanja na kukawa na hizo partition kwamba kuna sehemu bar, kuna sehemu unanyoa, kuna sehemu siku vitu vingi kwa wameiga kutoka pale kiukweli, lakini uigaji wao umeleta impact. Na kiukweli mtu anayesema kwamba amefanya kawaida na sidhani.
Yaani watu wanasema kama yani kuna namna fulani
Labda kama no, kwa mimi sioni kama ni kawaida. Yani kwani mtu gani ametisha zaidi Iringa?
Hakuna.
Ah, Iringa.
Actually mimi sijaona. Ukimtoa Diamond mimi sijaona.
Yaani mimi nakwambia angalia yale manani
Of course unajua kwa sababu gani?
Makontena
makontena yalivyopangwa.
Diamond obvious anakuwa ametisha, lakini pia ukiachana na alichokifanya, kwa sababu kuna alichokifanya na kitu gani amekifanya katika ukubwa aliofanya. Hapo namaanisha masuala ya investment. Yaani ukiangalia ambacho amekifanya pale kwenye ile jukwaa,
investment.
Lakini hata tumeona Sole amekuja amecomment.
yaani shekhe, kuna namna ambayo yani usichukulie poa. Of course, lakini ile unajua ilikuwa ni ya Mbeya.
Huyu ni msanii mkubwa ujue kutoka Marekani huko.
Ile ilikuwa ni ya Mbeya. Ile ya Mbeya hata leo ukimuuliza mtu hapa jinsi alivyoingia, kabla hatujafika ya hiyo hii ya Iringa ni kwamba ni oji au ndio hivyo. Kwa sababu umeona mpaka Swahili amekuja kucomment kwenye post ya Mbeya, ina maana kuna jambo lilifanyika katika ukubwa.
Hivi amecomment kwenye Mbeya Iringa.
Of course ni ya Mbeya, sio Iringa, ni ya Mbeya.
Yaani tuseme wiki iliyopita ndo anakuja kuiona.
Wiki iliyopita ile, yeah, of course.
Sasa hivi
Yaani ni comment, sio kama ka comment wiki iliyopita. Yaani hapa katikati hapa, ndio imekuja imeonekana hiyo comment.
ameiona hapa katikati ndo akaona.
Kikubwa ilikuwa ni tamasha zuri na Diamond Platnumz walifanya kitu kizuri, yani na
Sawa.
Mbeya sio nakumbuka, lakini alivyoingia.
kikubwa
Mbeya, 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 Mbeya.
Mbeya aliingia na mataichi yale.
Ya, ngumi nini pa pa
mataichi
Namna fulani hivi,
pa. Lakini pia hii ya Mbeya, eti ya Mbeya, hii ya Iringa tumeona kuna namna ameingia kama mfalme ile
ya Iringa
Of course, of course.
mfalme.
wa Misri kule wanaitwa mafarao wale. Kiukweli mimi sioni kama kuna namna amedrop. Yaani zaidi anaendelea kuonesha uwezo na kubadilika, kufanyaje kwamba papa mfalme leo si Mchina, kesho sio ametokea kama zombie.
Yes.
Yani ubunifu mkubwa.
Kiufupi WCB wanajitahidi sana hasa kwenye show zao. Umeona hata Zuchu, unajua idea alokuja nayo.
Zuchu sasa hivi ameanza kubadilika. Sasa zamani alianza kawaida.
Yaani idea alokuja nayo mimi binafsi nilishangaza. Kwanza nilishangaa nikasema hii ni kitu gani? Yaani naona Ricardo Momo kaja na timu ya wachezaji.
Of course, kabla tujaenda mbali,
Yaani sikutegemea.
Wachezaji yani ni wa mpira au madansa wa muziki?
ngoja kwanza tumalize. Bahati nzuri tupo na mtu wa michezo.
No. Yep.
Tukija kuna engo ya Zuchu, kuna watu wengi kuna vitu wameviulizia sana. Labda tuulize hapa pia sisi tutapata majibu. Of course Zuchu ameua sana pale Iringa, lakini vitu ambavyo wachache wanavidiscuss. Kwanza ni penalty ambayo amepiga Zuchu akiwa yeye sio ni miongoni mwa wachezaji ndani. Yaani alitokea tu.
Ambao walikuwa kwenye kikosi.
Hata kama ni creativity lakini watu wamejaribu kurudisha uhalisia kwa sababu mchezaji wa kawaida huwezi kutoka tu nje ukaja ukapiga penalty.
Yeah.
Hiyo ya kwanza. Lakini watu wengine wakajiuliza pia kwa nini yani Zuchu kafunga lakini mashabiki wale, yani I mean wachezaji wote wa timu mbili wanashangilia goli. Huyu ni Simba, huyu sio ni Yanga, lakini wote wanashangilia goli. Hilo. Lakini la tatu watu pia wamediscuss kuhusiana kama ni creativity nzuri, huenda wamewachanganya hawa pia kwa sababu pia goli lilikuwa moja. Kwa nini wasingeweka hata kagoli kingine Bobby ili combination anza la wachezaji hapo kushangilia goli.
Kwa sasa hapa nianze kujibu lipi hapa? La wachezaji.
No, anza la Zuchu.
La penalty. La penalty.
Zuchu kutoka nje afu kuja kupiga penalty ikiwa yeye sio mchezaji ambaye alikuwa anacheza ndani.
Kwanza kitu kimoja tuelewe. Ile pale ni show, alafu unavyoongelea wewe ni uhalisia wa soka letu. Kwa hiyo nikirudi kwenye soka uhalisia, kiukweli ile yani ile hata kwenye kanuni haipo.
Sasa si walikuwa wanataka wa reveal the real.
Mchezaji ambaye hajakaa labda maybe labda alikuwa amekaa bench ndani ya dakika 90 hajaingia. Umeona? Au labda mwalimu labda nikurudishe kidogo kwenye ile mechi ya Taifa Star, Twiga Stars na wale wa Ivory Coast. Kama ulikuwa umeangalia ile mechi vizuri, kuna wachezaji ambao walikaa bench and ndani ya dakika 90 mpira mwamuzi kupuliza kile kipenga, lazima mwalimu atachukua karatasi yake na benchi lake la ufundi atachora pale, bwana, kwenye penalty anachagua watu wake watano. Kwa inawezekana Ricardo Momo katika benchi lake la ufundi aliangalia Zuchu ni mpigaji bora wa penalty.
Kwa hiyo kwa maana hiyo mchezaji kama hujacheza dakika 90 na zote zimeisha, ulikuwa nje unaruhusiwa kuingia ndani kupiga penalty.
No.
Hiyo haiwezekani.
Jamani, sasa mbona kama una yaani story yako?
Yaani wale, umeelewa? Yaani wale ambao walikuwa ndani ya kile kikosi. Kama unafahamu sijui mechi inakaribia kuisha, wanaingia napiga penalti hao. Mwalimu anaingiza watu wa kupiga penalti. Sasa kwenye kile kikosi chako kile kilichocheza, unatoka pembeni, unaandika watu wako watano.
Dada Zuchu hajacheza kabisa.
Sasa ndo nakwambia ile ni nje ya uhalisia wa nini wa soka.
Of course, kwa mfano labda tusiende mbali. Wachezaji wangeingia wangekuwa wamevaa suti. Yaani kwa mfano, yani sasa tuseme wameingia wamevaa suti.
Huo ni ubunifu wao.
Yaani ngoja malizie kwa wachezaji kushangilia goli moja wote
Yes, jambo lingine lililotokea ni lipi?
Kushangilia, of course sijajua walijaribu kumaanisha nini.
timu mbili.
Kwa sababu pale amevaa jezi za Yanga, ameni nguo zenye kuashiria hii ni Yanga na Simba. Na Yanga na Simba tunafahamu ni watani.
Yep.
Kwa sijajua wao walijaribu kumaanisha nini. Kwa sababu shabiki wa Yanga ukamwambia ishabikie Simba kisa kashinda, hiyo haitoka kutokea.
Of course, lakini kuachana na hiyo ya Zuchu ambapo imeisha, mtazamaji pia utatoa komenti yako kutokana na hiki ambacho kimetokea. Wachezaji kushangilia goli moja, lakini pia goli labda kuwa moja, lakini pia Zuchu alikuwa nje akaingia akaja akapiga penalty, hiyo imekaje?
Yep.
Lakini watu wengi pia wamesifu ubunifu wa Mbosso Selemani. Hana mambo mengi, lakini anapoingia stejini vibe ni kubwa, watu wanampokea. Creativity ambayo anaendelea nayo ya Sele katika kila mkoa ipoje mpaka sasa hivi na ambavyo anapokelewa?
Mbosso pia naye tumeona akiendelea kupita na upepo wa Sele.
Hajabadilika.
Hapo mimi naona kinachompa kiki na nini ni Sele. Na uzuri Sele tulifanikiwa kuisikiliza kabla Watanzania wengi kwenye ile house party ya Jux pamoja na Mondi.
Oh, of course.
Pale ndo tulipata kusikia hiyo ngoma na siku hiyo hiyo tuliipenda na hata ulipost ile clip na ikatembea sana.
Yeah, of course.
Yaani mpaka sasa kusikia ni views nyingi.
Tembea sana.
Kwa hiyo kuanzia pale watu tulibless. Na mpaka sasa hivi Wasafi Festival Mbosso kiukweli bila ile ngoma si ingekuwaje. Kwa hiyo ubunifu wote huu mimi si ujaji, mimi nitaijaji tu ngoma kwamba ngoma inampeleka pakubwa sana. Yeah, sema aboreshe, tusimzoe mara kuingia kila siku na sigara.
Lakini watu wengi pia wamelalamika, kama sio kulalamika, wametoa maoni kwamba katika festival, of course ni festival kubwa, lakini watu wengi au wasanii ambao wanaingia wanarudia sana ngoma. Nakumbuka Roma alishawahi kumkandia Baba Levo kuhusiana na ngoma yake ile ambayo kila ngoma ameingia nayo inaitwaje ile ambayo Kamseleleko, of course.
Kamseleleko.
Lakini pia tumemwona Diamond ukitoa ngoma ilikuwa ni Mbeya kama sikosei, ndio aliingia na Gidi, lakini tofauti na hizo zote ambazo zimepita alikuwa anaingia na Baba Lao. Umeona? Lakini pia ukiangalia Zuchu nyingi kama sio zote anaingia na Hani. Ukija kwa msanii kama Mbosso naye anaingia na Sele. Kwa hiyo yani WCB ni kama kuna nyimbo ambazo imejichagulia alafu zote anaingia nazo.
Sasa unajua sababu kubwa ni kwamba kwa sasa wasanii wengi hawana hiti nyingi. Unakuta msanii mmoja ana hiti moja, ana hiti mbili. Alafu pia ambacho wameshindwa kufahamu ni kwamba wanahisi ukiperform Mtwara watu wa Mbeya waone, watu wa Iringa waone. Wakati sasa hivi ni dunia ya kidijitali. Yaani unaperform Mbeya, mimi natazama live mtu wa Kigoma, mtu wa wapi. Kwa sasa kama mimi nimetoka kutazama live afu ukaja Kigoma tena na ukafanya vile vile, inakuwa ni uongo. Inabidi msanii
Sasa hapo kuna hiti, kwa mfano Diamond kweli ni swala la hiti. Mbona Baba Lao ni goma la kitambo sana.
No, Diamond so no. Sawa, lakini kwa wakati huu hapa Baba Lao Mondi umesema anaingilia na ngoma gani sana?
Baba Lao.
Baba lao
Baba Lao ile ngoma ina vibe ujue. Yaani kwanza yani ile oh, ina vibe ile ngoma.
sana.
Kwani ukitoa Baba Lao hamna ngoma nyingine?
Ina vibe. Sawa, lakini yani haiwezi kwa sababu mwanzoni unavoingia lazima uingie na ngoma kali.
Hapo mbona Mashuu Yope
Sasa yope kwa sasa sioni kama inawezekana nyingi.
Yope, mimi naona baba lao na Yope best ni baba lao.
Yaani Baba Lao kwanza ile content yake yani, ile content tu yani.
Yaani ile instrument yake tin tin tin. Yaani unanielewa?
Na ile kwamba unajisifu yani kwamba ndo Baba Lao nimeingia yani.
Yaani mimi sasa mimi ndo mwenye nyumba nimerudi.
Umeona? Yeah. Kwa hiyo mimi cha kuwashauri wasanii kwanza hapo ni kwamba unapo perform Kigoma, assume kama mikoa mingine hawakuoni.
na Zuchu Hani. No.
Yaani malizana na Kigoma, ukienda mkoa mwingine fanya ambacho kufanya Kigoma. Yaani assume yani kila mkoa yani kama unapofanya Mwanza basi nchi nzima inakutazama, alafu na imeona ubunifu wako wote. Kwa hiyo unapoenda si Arusha fanya kitu tofauti kabisa, yeah. Lakini
Lakini kitu kingine cha kumalizia hapo, kuna hiyo ni aje, kuna performance kati ya Zuchu na Diamond. Of course tunajua ikifika swala la kwao kuna tension fulani, sio kuna ambayo tunaangalia tu labda tukiwa nyumbani, lakini hata kwa mashabiki kuna performance nyingi ambazo zinaendelea. Lakini kuna tukio of course limetokea kwenye Wasafi Festival ya Iringa. Diamond hali ilimzidi kiasi kwamba mpaka akamshika kidogo kifua Zuchu, baby mama akamshika kidogo kifua.
Baby mama wake.
Watu wengi of course ile ni makusudi kwa sababu hata yeye mwenyewe amesema, bwana Zuchu, mimi napenda sana ni aje zako, yani venye zimekaa uhakika sana mimi na enjoy.
Hiyo ilikuwa ni bahati mbaya au ni makusudi?
Wewe unaona kabisa ni amedhamiria, lakini watu wengi ni kama anasema kama ni amemdhalilisha katika namna fulani, sio kitendo kizuri, na katika hadhara ambayo ipo pale.
No.
Tuzungumze na huyu mtu akikushika mbele za watu hivyo ni udhalilishaji, ni unyama.
Mtoto wa kike. Sio kukushika tu, kukushika sehemu ambazo inawezekana pia sio.
Yaani public yani.
Yaani si unajua unamaanisha nini yani?
Kuna TCRA inamaanisha kifua.
Kifua. Aha, sasa umeona?
Kifua.
Mbele ya watu yani. Sio kwamba mko wawili labda.
Mbele ya watu. Yaani kama hapa. Kwa mfano, yani kwa mfano kama hapa.
Mimi nikwambie kitu. Mimi nikwambie kitu. Subiri. Ehe, kama hapa unishike sasa hivi hapa, si ndio?
Kama hapa. Yaani umeona watu
Okay, ngoja nikupe sasa tofauti. Kwanza ukinishika hapa, of course naona umenidhalilisha. Kwa sababu gani? Huyo sio, yani sio boyfriend wangu.
Yeah.
Kwa nini ningekuwa boyfriend wako kizazi?
It's okay. Yani popote pale.
Seriously?
Yeah, of course wale ni wapenzi. Alafu tuache kujaji.
Lakini no.
Mimi kwa upande wangu, ngoja ngoja nikwambie, mbona wazungu hawapendi kucomplain mambo?
No. Yaani imagine mko mbele ya wazazi afu mtu anakupiga kisi, anataka madenda, anataka nini?
Sasa
We.
Yaani unajua sisi tumeshaweka mentality zetu kwamba sisi hapa wabongo tukifanya hivi hapa hatuko perfect bwana.
ukiweka
Yeah.
Lakini bwana, haya mambo ni mahusiano. Una uhuru na mtu wako. Kwa nini ujibane? Ukiangalia nyinyi career zenu zote zinaruhusu. Umeelewa? Nyinyi ni wasanii, yani vitu kama hivyo vya burudani burudani ndo vya kwenu yani. Mimi eti baby baba wangu atoki, yani tumeenda labda kwenye labda unajua mimi ni mwandishi. Labda baby baba
Baby baba baba iko big baby B.
kumradhi, labda baby baba wangu naye unaweza kukuta anatokea kwenye tasnia kama yangu. Yani ni uhuru wa mahusiano yangu, kwa nini mtu awekee mipaka jamani?
Oh. Okay, basi sawa, ngoja tuone itakuwaje. Lakini pia by the way, kwa ujumla show mlikuwa mnaionaje Tiger ya Iringa?
Iringa mimi cha msingi ndio mambo ambayo tunazungumza kila siku kwamba wasanii wabadilike.
Rayvanny hajakuwepo
Rayvanny pia hasa sijajua wanapanga kwa namna gani, kwa kuangalia nini.
kwenye performances ambao alikuwa na list, lakini alitakiwa kuperform lakini alikuwepo lakini hajaperform.
Yaani kwenye list alikuwepo, lakini sasa hiyo pia ina brand vibaya kwa sababu mwisho wa siku mnaonekana waongo. Kuna siku mtamweka Mondi hapo asitokee. Kwa mtu yani huwa na uhakika mtu mnayemweka kwenye poster basi atokee, kwa sababu kuna mkoa anaweza kaenda avuta bangi unajua haelewi yani. Oh, sisi tumemuona Mondi hapa, hapo tumuoni hapa. Likazuka balaa pale.
Birthday party ambayo tulitarajia labda ingefanyika na Tanasha pamoja na mwanae wangekuwepo, lakini hawakuwepo.
Ile tulitabiri tulitabiri vibaya, lakini tunaona Mondi na Zuchu walikiss pale.
Tanasha Donna hakuwepo. Watu pia wanasema kwamba Zuchu akiwa kuna stage ndio kuna namna fulani wanapata na Diamond, lakini baada ya hapo Diamond kama anaendelea na maisha yake ambayo yeye anayajua.
Na sasa kwa staili hiyo basi mimi naelewa kwamba kuna namna wanatumia kwa faida, wanatumiana kwa faida.
Kwa hamna mapenzi ya dhati.
Yaani wakiwa stagini yeah, ndo napata tafsiri hiyo kwamba wakitoka hapo
Lakini hata mashabiki zao pia wanaenjoy wakiona vile vitu wakiwa kwenye stage. Mimi niamini mimi.
No.
Yaani hata mashabiki wanaokaa pale wanasubiri kuona vile vitu ambavyo vinaendelea kati ya Diamond na Zuchu.
Oh.
Yes, mpaka hapo kama tunataka kumalizia labda kama hatuna tule mtaa.
Bwana, la kumalizia hapo tuambie tu kwamba tunaenda break fupi, baada ya kurudi tunaenda kucheki zile ambazo zime make headlines kwenye upande wa Afrika. Alright. Kichi.
Yeah, we back again, Hope Take TZ, pamoja na nikataka niseme Miss D, huyu ni Betha, the real Betha. Kwenye entertainment anajiita hivyo, lakini akiwa kwenye sports anajiita Betha Mswaga.
Yeah.
Lakini akiwa kwenye Fashion Diary kule anajiita Madam Throwback.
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 Umeona bana, majina kama yote. Akiwa kwenye kipindi cha mapenzi sijui anajiita nani tena.
Najita.
Mrs. Hope Tiger.
Oi, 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 Ali Kamwe, Ali Kamwe, angalia hii hapa, angalia hii hapa.
Oh, tumebless.
Yes, haya Janjizi. Kuna jambo gani katika upande wa Afrika?
Yeah. Bwana, upande wa Afrika tuna tukio moja kubwa, lakini hapa pia tunakuaga na ziada ambayo inachagiza. Bwana, 2023 umekuwa ni miongoni mwa mwaka ambao wasanii wengi wametoa hit song nyingi, lakini pia wamepambana katika ukubwa ambao ni mkubwa sana. Sasa kuna msanii anaitwa Libianca, ni
Lady
Yeah, yani ukitaja hilo jina nakumbuka people.
kutoka Cameroon. People.
People.
Yeah.
Yeah, of course. Sasa story ambayo ni kubwa kwa upande wa leo ni kuhusiana na video yake. Umetaja People, ni ngoma yake of course ambayo imeenda viral sana, lakini sasa imetajwa kama ngoma ambayo imekuwa na viewers wengi zaidi toka ngoma za mwaka 2023 zitoke. Hii ndio ngoma ambayo imeongoza. And by the way, ina viewers milioni 200 mpaka sasa. Yaani ndani ya huu mwaka YouTube hiyo milioni
YouTube hiyo.
200 million.
200. Video ni People ambavyo kama
Kwa hapo imeongoza kwa ngoma za Afrika nzima
Afrika nzima. Yaani sio kama ndio ina viewers wengi, lakini kwa mwaka 2023, kwa mwaka huu, ngoma ambayo ina viewers wengi sana YouTube, of course ni hii hapa.
kwa mwaka huu hapa yani. Kwa hiyo kuanzia tarehe 1 Januari pale. Yep.
Sasa tukija kwa wasanii wetu kadhaa, kwa mfano Diamond, kwa mwaka huu sijajua jumla ya ngoma ambayo ni ina viewers wengi ni ngapi, lakini ukija kwa ujumla tu wenyewe Ambao ngoma na viewers wengi ni Yope Remix ambayo ina takriban miaka 4. Yope Remix ina kama viewers milioni 214. Lakini inayofuata ni ile ambayo ameimba wana Koffi Olomide na takriban viewers 172, lakini pia ile nyingine ambayo ameimba na Dogodogo pia kutoka, sio Dogodogo, ni mkubwa. Ila huyu jamaa pia kutoka Kongo mwingine inaitwa nani? Inama kankankankanka.
Huyo nani? Fally
Fally
Fally Ipupa.
Ipupa.
Ipupa of course, na kama viewers 100 milioni 127, kitu kama hicho hapo.
Viuno vya Fally kata kiuno yule.
So labda tuangazie kwa uchache tu msanii kama huyu hapa kutoka Cameroon, kama tukiangalia kwa vizuri, tunapoongelea Afrika mara nyingi watu wanahitaja Nigeria iko wapi, lakini Cameroon amekuja amewaweka chini watu kama kina Burna Boy.
Sema kuna namna hata mtu wa Ghana au Cameroon sijui labda na, yani popote pale akitoboa au akafahamika, watu wengi wanamconnect na Nigeria. Yaani hapa wabongo wengi wanamjua aliyeimba People ni Nigeria.
Of course, yani si
Kwa hiyo yani itabaki kuwa yani ni kama sisi Tanzania, unajua kuna watu wa Kenya wanaimba kama Bongo Flava.
wanamchukuaga Diamond ujue.
Yeah, lakini ni kwamba kuna wasanii wa Kenya wanaimba kama Bongo Flava. Leo hii Willy Paul akiimba Jovio yule. Yaani kwa Mtanzania wa kawaida anaweza kusema huyu Mtanzania huyu nani msanii ni wapi? Wa Bongo. Kwa hiyo ni kama Nigeria, yani wameshajitafuta.
Hivi kwa mfano msanii kama Chameleone, wakati kipindi kile tunakuwa, wewe ulikuwa unajua anatoka wapi?
Ni unajua ni Mbongo.
Yaani unajua kuna namna fulani ambavyo imekuwa yani hapo kipindi kile ngoma zilikuwa zinapenya sana.
Kwa sababu yani alijiweka kibongo bongo yani.
Kwa hiyo unaona kabisa ni kitu ambacho
Yeah. Kwa kuna namna pia wamejitafuta sana Nigeria. Yaani kiasi kwamba hata kama uko eneo around wao ukifanya unaonekana ni wao. Lakini mimi cha kumshauri huyu mwanadada ni kwamba aendeleze consistency.
Libianca.
Kwa mfano tunaona yani kuna ngoma nyingi sana za Nigeria, moja tu inapenya huku, baada ya hapo umsikii. Kwa mfano leo hii aliyoimba si nini Mona Lisa, Mona Lisa, sasa hivi ukiulizwa ngoma yake nyingine.
Kashovu Mona Lisa. Ah,
Mambo yanakuwa mengi.
Leo hii ukiulizwa mtu kama labda Ruga sio kila ngoma yake unaifahamu. Yaani kuna baadhi, kuna hii, kuna hii, kuna watu wengi sana wametokea, yani ni ngoma moja tu ina hit, baada ya hapo
Yeah, of course.
baadaye wanapotea, wanakula mtaa.
wamepotea. Na sasa sijui kitu gani kinasababisha. Kwa hiyo waendeleze, yeah.
Oh, umewataja Nigeria, lakini leo mapema mtu kama Davido alihojiwa bwana.
Sasa hii bonus ulikuwa unaisema, si ndio?
Hii ndio bonus ambayo naisema, lakini katika mahojiano yake, by the way, kile kituo kinaitwa The Kiss Fred Wolf, ni kutoka Nigeria.
Uko wapi?
Sasa moja ya kauli ambayo amezungumzia ni kwamba ngoma yake Unavailable kutoka kwenye albamu ya Timeless ndio wanasema African Anthem kwa sasa. Yaani ukiongelea Afrika, wimbo ambao unaimbwa sana Afrika nzima ni Unavailable. Yaani hakuna ngoma nyingine ambayo inaweza kuizidi ngoma hiyo hapo.
Aje na fact, akija na fact sisi tutaelewa, bila fact hiyo itabaki kuwa opinion.
Yaani ni kauli ndio imeishia hapo. Sasa nyie kama watazamaji na wasikilizaji inabidi mtoe pia maoni yenu kwamba ni kweli kwa kiasi gani ama sio kweli kwa kiasi gani.
Kuna namna, kuna ukweli. Kuna namna. Kuna namna, lakini hapo ana compete na watu. Kwa mfano ukiangalia ngoma kama ile mnike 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 sio nini, kuna mapiano fulani hivi ya
Yeah, Nigeria.
I
South kule.
Of course.
see you.
Kwa kuna namna fulani hivi, kuna ngoma za ki South kule zinafanya vizuri, lakini Unavailable pia sio mbaya, inafanya vizuri, labda tu atuletee facts za kutosha kwamba hapa hapa hapa, lakini kiujumla niseme imo miongoni mwa ngoma ambazo zinafanya vizuri na ni nyimbo kikweli za Afrika. Yaani nchi yoyote ukiipiga ni wanaijua. Unajua unaweza ukahiti East Africa, ukienda labda West hawafahamu.
Calm down vipi Arema?
Calm down. Sasa hiyo ni global hiyo. Yaani sasa leo hii ukisema calm down, ukisema na hata hiyo unavailable haiwezi kufika kwa calm down. Haiwezi kabisa.
Sure.
Yep.
Yeah, of course. Bwana, hizo zilikuwa ni story kutoka Africa. By the way, tumefanya mengi sana lakini kitu ambacho
Mbona hujachangia Afrika? Afrika uko unga nini?
Afrika papounga.
mtoto wa sports Betha Mswaga, mambo yalikuwa ni mengi sana.
Yes.
Natarajia mengi sana kwenye upande wa dunia kwa sababu hata
Yeah.
Yeah.
Madam Turbak ni duniani huko. Kwa hiyo
Yeah.
Yes, well right.
tunaenda break fupi, baada ya kurudi tunaenda kucheck yale matukio ambayo make headlines kwenye upande wa dunia international.
Yep.
By the way, Whitney Wonder bado yupo Miami, anaendelea kula 1 2 3, lakini akirudi mambo atakuwa old.
Yeah.
So don't go anywhere.
Bumper.
Yep. Yes, we back again, how take it easy. Mrembo mwenyewe hapa Betha Mswaga, the way Betha, Madam Throwback mwenyewe.
International presenter kutoka Manara TV.
Yeah, Janjizi kama kawaida tunaendelea kusukuma gurudumu.
Hey, dugudun, dugudun, gudun.
Yeah, hajapata chakula huyu leo.
Gurudumu la trending za kibabe, raia wa Tanzania, Kenya, East Africa kwa ujumla, lakini pia India kule tunapata komenti zao. Yaani dunia nzima inatazama kipindi hiki hapa. Yep.
Oh.
Story ambazo zimefanya vizuri katika upande wa duniani.
Wa dunia worldwide.
Bana, kuna tamasha linaitwa One Music Festival.
One Music Festival.
Litafanyika Oktoba tarehe 28 mpaka 29, yani ni siku mbili, 28 na
Oktoba.
Na 29.
29. Ehe, unajua ni wapi?
Wapi?
Soma Miami.
Wapi?
Miami nini?
Soma Miami.
Los Angeles nini?
Hii bana ni Atlanta.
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 Ya Atlanta.
Yaani na mali sana.
Sasa miongoni mwa wanamuziki ambao wataperform bana. Oya, kwanza kuna muziki wa Afrika ambapo kuna huyo hapo
Ehe.
Diamond.
tumetoka kumzungumzia sasa hivi, yule mwanamke ambaye ngoma yake
Libianca.
Ah, Bianca.
atakuwepo, lakini pia Tems atakuwepo.
Tems.
Ah.
Tems naye anaua sasa hivi unajua.
Oya, combination kali sana hiyo.
Lakini kuna Mnyamwezi Kendrick Lamar, sio Kendrick
Kendrick.
Kendrick Lamar.
Ah.
Kalisa.
Unajua Kendrick kabisa.
No. Alafu kuna huyu anaitwa Janet Jackson.
Kendrick Lamar.
Mm.
Kuna Megan Thee Stallion, yani huyu ni rapper mmoja mkali sana, lakini kuna Bryson Tiller, kuna Kodak Black, huyo mnyama, alafu kuna Coi Leray, umeona kuna Coco Jones, kuna Jada Kiss, kuna Fabolous, oya, kuna Nelly.
Aya. Mm. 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 Aya. Oya, oya, oya.
Oya, kiukweli kuna namna, yani kuna
Kuna wasanii
Ayra Starr yupo humo, Ayra Starr.
namna
kuna wasanii nawategemea kuwasikia.
Aira subiria kuwe kidogo. Umemwona Tems utamuona Aira.
Mbona majiant wa kiume bado sijawaona?
Yaani majanti wa kiume kivipi?
Ukiwatoa kina Kendrick Lamar, watu kama Burna Boy, Davido,
No, yani Afrika ni wawili. Afrika ni wawili, Tems pamoja na huyu Libianca. Zaidi ya hapo hakuna, tunamwona Wizi hayupo. Sasa sijajua hivi inakuwaje tamasha kama hilo anakosekana Burna Boy, anakosekana Wizkid, anakosekana Mondi, anapata nafasi Tems na huyu Libianca.
Uone kuna muda nilikuwa nasikiliza hapo kwamba vipi anakosekana Mbosso. Selemani akianza kuperform international goma yake na mpenzi wake ule Selemani atakuwa ametuwakilisha vizuri, lakini
Selemani. Ah, Sele tumwache akue kidogo huko, anaenda kufanya balaa huko Sele.
Sele akue. Hivi Sele kwanza na magoma ya kuperform international kwamba ile gidigidi.
Ah, Sele ndio maana nakwambia Sele atuache.
Sele
Labda we zombi ndo aende.
Zombie hujui.
Sasa matamasha makubwa kama haya hapa ambayo mnaona wanathamini mchango wa watu wa Afrika, kwa nyie mnakuwa mnajisikiaje? Kwa sababu ni tamasha linafanyika Atlanta.
Of course ni kitu kizuri.
Yaani kwa wao kule kuna wanamuziki wengi sana ambao hawajatoboa, wengine wanafanya vizuri lakini hawapati fursa kama hizi hapa. Wewe unapoona sasa kuna wanamuziki kama Tems wanaangaliwa kwa jicho la tatu na wanaalikwa kwenye matamasha kama haya, unajisikiaje kama Mtanzania, kama Mwafrika?
Of course ni kitu kizuri sana, ni njia nzuri ya kujifunza kwa Waafrika wengine ambao wamebaki. Tumetoka kuzungumza hapo, kuna watu ambao tutegemea labda wangekuwepo, kina Burna Boy, kina Davido, lakini pia Tanzania Simba la Masimba Dangote ni miongoni mwa mtu ambaye anatuwakilisha vizuri sana. So wangekuwepo pia ingezidi kuwa furaha kwa upande wetu, lakini ambacho nakiona ni kwamba tukaze buti, tutoe hit song na vitu vingine. Tumemtaja msanii kama Libianca, tumeona kabisa kuna story ya Africa tumetoka kumuongelea kwamba ndo msanii ambaye ngoma yake ya People ndo ngoma ambayo imetazamwa zaidi pale YouTube kuliko ngoma yoyote ambayo ishawahi kutoka mwaka 2023.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni juhudi tu za binafsi, lakini pia connection ambayo unaijenga ili kuweza kufika katika lengo ambalo ni kubwa. So tutegemee mazuri, lakini matamasha bado ni mengi. Tusikate tamaa, tutawaona pia wasanii wetu wakiwa wanafanya vizuri katika ukubwa.
Yeah.
Sasa Betha, umeona listi hii hapa wasanii wa Afrika, tumeona wanawake wawili, Libianca pamoja na Tems.
Mhm. Mm.
Wewe kama mwanamama, sports, mtu wa sports wanajiita sports ladies.
Huyu mwana mama mwana dada.
Hivi hivyo kwa nini kila mtu wa michezo anajiita sport lady? Yaani hiyo ni nini? Kwa nini msije wabunifu mkajiita hata sport girl?
Ni kama ile ni kama icon yani.
Kwa nini wanaume wajiite ma sports boy au ma sports gentleman?
Kwa sababu wewe ni mwanaume, yani hiyo ndo starehe yake. Yani wanaume wengi ni starehe yao mpira. Kwa hiyo mdada unavyofanya kidogo unaonekana huyu sports lady kweli.
Ni aje ni aje.
Okay, wewe unapoona Tems pamoja na mwanamke mwingine Libianca wakipata fursa kama hizi, lakini kuna wanaume wengi mashababi hawajapata, unajisikiaje?
Ndugu hapo kichwani namsikia tu Maxi Nzengeli, Pacome, Chama, Kibazonkiza.
Kwangu
Ndio wewe unajisikiaje?
Oi.
kwa upande wangu
Unajisikia magoli magoli.
kwa upande wangu kwanza mimi nini, I'm happy. I'm so happy. Nimefurahi kwa sababu walikuwa watu wengi sana wenye vipaji na wenye uwezo. So mpaka wameonekana hawa watu wawili ni kwamba kuna kitu wameonyesha na watu wamekipokea na kukiamini.
Tems na Libianca.
So mimi niwape Shout out sana kwao, wamefanya vizuri sana.
Ya, wanawake wengine waige.
Yeah, waige, nilishalizungumza hili swala.
Tumeona Tanzania wanawake ni wachache sana, yeah.
Nakumbuka tulikuwa kwenye trending kama ya siku mbili iliyopita, nilisema kwamba mtu kama huyu aloimba hii nyimbo ya People huyu anafanya vizuri na binti ni mdogo sana.
Bianca.
Kwa hiyo nikatolea mfano hata sisi wa Tanzania, wasanii wa Tanzania, weni waonyeshe vitu vya tofauti. Imagine mtoto mdogo kama huyu anakuja kuperform kwenye matamasha makubwa kama haya. Sisi tunashindwaje? So mimi nadhani wasanii wenyewe wakae wajitathmini mara mbili mbili, wajue ni wapi pa kuongeza, wapi ubunifu uongezwe zaidi.
Oh.
Yeah, that's it.
Yes, mpaka hapo tuna ziada. Hope Tiger TZ, Janjizi pamoja na mrembo mwenyewe pale. Mna chochote cha kumalizia?
Bwana, cha kuongeza tu ni kwamba tunaomba tuwaambie jambo zuri sana. Ukitaka nguo zako zing'are katika nafasi ambayo wewe mwenyewe ukipita mtaani watu wanakupigia makofi.
Yeah.
Ipo sabuni moja ambayo inaitwa Family Shine.
Family Shine.
Sasa bwana, Family Shine ni sabuni ambayo inapatikana katika maduka mbalimbali Tanzania ukiingia huko, lakini kwa kikubwa zaidi ni kwamba ukija Salamanda Tower hapa ground floor, ukiingia pale utakutana nazo, lakini ofisi zao zipo floor namba 5 hapa hapa Salamanda Tower. Lakini ukipita pia Instagram kama Family Shine TZ utapita, alafu kama unataka kufanya package nzuri na nyingi utapita hapo, alafu utakuwa kizazi sana.
Yeah.
Bwana, mimi kitu ambacho nataka niwaambie, trending za kibabe soon tunaenda kumaliza msimu wa kwanza. So vitu ni vizuri sana, lakini pia wategemee mazuri zaidi katika msimu ambao unakuja.
Okay.
Yeah.
Zimebaki episode kadhaa fulani hivi ambazo
Msimu ujao kutakuwa na pisi moja kali sana, mtaiona hapa. Hawa tunawakodi tu hawa.
Yeah.
Yaani tuna kiboko dogo
Tunamkodi, mnafanyaje sasa? Kuna pisi moja permanent
Yeah, bwana
anamwacha Pacome tu hapa
tunaiandaa.
sio Pacome, Pacome.
Kibazonkita. Ah, Pacome, umeona sasa?
Yeah, you don't Pacome.
Kila mmoja atambe pande zake.
Au sio?
Yeah, Kikubwa na mimi ni washukuru sana watu wa Trending za Kibabe, mmekuwa mkinipa mialiko mara kadhaa.
Yes, sio mialiko ya pombe lakini.
Yes, mialiko ya kuja kuzungumza hapa na wafuatiliaji, walaji wa kipindi chenu. Kwa mimi I'm glad.
Umesikia terms za michezo walaji. Sisi huku hatuna yani huko.
Hamna hizo nyinyi mlione.
Yeah.
What's popping, what's going? So mimi niwashukuru sana sana sana, lakini mimi unaweza kunipata kwenye upande wa michezo.
Bwana, of course. Labda tu
Nafahamika kama The Real Betha, Sports Lady, yote hayo yanapatikana huko Instagram. Kwa hiyo niwashukuru sana wazee wa nini? Wa Magolongingo.
Bwana,
Yes. Twende weekend.
Labda tumpe shara mwanetu nyuma ya kamera. Jamaa bwana anaitwa Munix Picture.
Yeah, Munix.
Lakini ukiingia pale Instagram utampata kama Munix Pic. Ukipita pale utakutana na mapicha kibao. Yule jamaa alisha kumpiga picha Ronaldo akiwa kwenye motion, alafu ikaonekana kama
Nilikuwepo
Walikutana wapi?
anapiga shot.
pale.
Walikutana wapi?
Tulikutana huko mbele.
Yeah, of course. Lakini pia kama huja subscribe Manara TV, fanya kama una subscribe, lakini pia pita pale Instagram kama Manara TV underscore, utakuwa umetisha sana.
Yep.
Lakini pia katika page zetu, ukiingia kama Janji utakuwa umefanya kitu kizuri na follow pale, lakini pia Hope Tiger TZ, lakini pia The Real Betha, ukimfuata pale Instagram itakuwa kinyamwezi sana, alafu
Yeah.
Na page official ya Trending za Kibabe, yeah.
itakuwa kizazi.
Haina space yoyote.
Trending za kibabe, updates zote za burudani itakuwa zinapita pale. So ukifollow hapo utakuwa umetisha sana.
Sikumetisha zaidi.
Baba babam, baba babam, boom.
Hey, hey, what's up everybody? Welcome to the most entertaining show in town. Hapa utapata taarifa mbalimbali za mastaa wa muziki, filamu, michezo na nyingine kadha wa kadha zinazo trend mitandaoni. Oh yeah, tunaanza na hapa hapa nyumbani, yani 255, then Afrika na kisha duniani, yani worldwide. Hii ni kila siku za wiki, Jumatatu hadi Ijumaa, saa 12 kamili jioni ndani ya Manara TV.